Sema hii ndo tiba. Nikasema tiba gani? Mbona kaa vile mlikuwa mnanichinja, mlikuwa na shingoni, yani nina marama. Nikasema mbona kama vile mlikuwa mnanichinja? Nikanyamaza. Akaja mtu mwingine sasa, nikawa namwangalia sana, yeye alikuwa na majini. Kumbe ukifika pale katika kule kuombea, ukianguka chini unaanza kuchomwa na mkuki, chomwa na mkuki. Mtu mwingine huku shingoni anakunani na panga, yani kama vile anachinja kabisa ng'ombe hivi. Nikasema ndo na mimi nilikuwa nafanyiwa hivi. Nilivyoangalia jeraha kweli linafanana kama vile nimechomwa na mkuki. Nikaondoka pale, nikaambiwa sasa we hilo uguza jeraha, ila utakuwa unakuja kila siku saa 12 na saa 1 za usiku. Nikawa naenda, saa nyingine naweza nikaanguka nikachomwa tena, yani yale majeraha sasa yakawa makubwa, naogopa, lakini nikawa nalazimishwa. Baadaye nikaambiwa kwamba, lakini kila siku nilivyokuwa nikienda naenda naanguka, kila siku nikienda naenda naanguka. Wakaniambia kwamba una majini, ilikuwa majini 7 na mizimu 2. Sasa hivi tumetoa majini 4, umebaki na majini 3 na umebaki na mizimu 2. Hiyo inakulinda, sio mibaya. Nikasema sasa ilikujaje? Sasa dada akanihadisia sasa. Akaniambia kwamba kipindi ulikuwa mdogo, ulikuwa umeagiziwa dukani, ulipita sehemu fulani ukaokota hela. Ulivyookota hela, kulitokea mabinti wengine wawili wakakuomba zile hela, uliwagawia. Nikakumbuka sasa ni kipindi cha nyuma sana. Niliokota kweli, nilizikuta zile hela zilikuwa nyingi, niliziokota nikaziweka. Kweli marafiki zangu wengine alikuwa anatoka dukani na yeye akaniomba zile hela nikamgawia. Nikapeleka, sikupeleka nyumbani zile hela, nikaenda dukani nikafanya maemezi nayo ya jua. Nilivyorudi nyumbani zingine nikazificha. Nikawa naenda nazo shule mpaka zile hela ziliisha. Na sikuwahi kumwambia mtu yeyote. Nikasema ndo ilikuwa hivyo, kwa hiyo hilo tatizo sasa hivi sina tena. Akasema hilo tatizo hauna. Lakini wale majini mabaya, kwa kuwa majini waga wanakaribisha, waliwakaribisha majini wengine. Na katika hao majini ulikuwa na jini mahaba. Ndo maana kila saa ulikuwa unakataa wachumba, unakataa labda vitu fulani fulani. Maana kipindi hicho nilikuwaga nikitoboa masikio yanaziba, yani yanaziba, nikitaka kuweka hereni fulani yanaziba, nikiweka hereni fulani ninaweka. Mara labda nisivae cheni, nisivae pete, nikivaa pete yale majini yanaamka. Yani napigwa, najikuta nimekabwa sana. Kasema ndo maana labda cheni nimenunua cheni nzuri, nakuta nimeitupa. Naambiwa cheni yako umeitupa, yale majini yako hayataki cheni, hayataki vitu kama hivyo, pete, cheni, heleni, mpaka vitu wanavyopenda wenyewe. Sasa nikawa natengeneza shanga shanga na navaa heleni za shanga, heleni za na pete za shanga, cheni za shanga, nikawa navaa. Ndio hivyo vilikuwa viharibiwi. Basi nikakaa pale nikiwa katika hiyo hali. Sasa hali ile wakaniambia kwamba wale majini wazuri tutakuwa tunapandisha, kama kuna kitu kimepotea au kuna kitu kibaya kitakuja, watakuwa wanapanda wanatuambia, wanatuelekeza. Kweli nilivyokaa pale yakawa yanapanda, mtu fulani mchawi, mtu fulani anafanya hivi na hivi, mtu fulani anafanya hivi na hivi. Pale kijiji, pale ule mtaa watu wakaniogopa. Wengine wakawa wanasema yani hapa wachawi sasa wameisha, hamna mchawi atakayekuja hapa kwenye huu mji. Watu wengi yani walikuwa wanakuja pale nyumbani ana matatizo, naambia Mariam njoo hapa kaa, tuite watu wako. Nakaa, wale watu wanaitwa sasa, wale majini wanaitwa, wanaanza kuongea nao, anaongea nao. Sasa kila mtu sasa pale nyumbani akawa anakuja, tunaomba watu wa Mariamu watusaidie hiki na hiki, labda watu wanagombana nini. Sasa mimi nikawa yani kama vile natumiwa kwa njia hiyo sasa.
Nikisema kwamba lakini dada, mimi nateseka usiku. Sasa usiku nikilala, kabla hata sijasinzia, hata nifumbe macho, hata mchana kabisa ile jua la saa 7 nikiingia ndani mwenyewe, yani naona watu wawili, lakini yule mtu mwingine huku chini simuoni, miguu yake siioni. Ilo kwa huku juu ni mzuri sana, ni wa kiume.
Ulikuwa unaona wapi?
Ndani tu pale chumbani pembeni ya kitanda changu. Ni mzuri sana lakini mweupe. Lakini huku miguu yake chini sijui, wala vidole vyake vya mikono sijawahi kuviona. Mwingine anakuja ni mwanamke, ni mzuri pia. Hata usiku nikilala, kuna watu sasa wananijia ni wawili wa kiume na mmoja wa kike, wananichukua, wanaenda wananitembeza sehemu fulani. Siku moja sasa wakaja yule mmoja akanichukua akaniambia, kwa nini wewe unanikataa mimi? Mimi ukinikubali nitakuoa, na nikikuoa mimi tutazaa tu watoto wazuri, tena mimi watoto wangu naweza kuwatunza sana kuliko hata binadamu. Kwa nini usinikubali? Ninakataa. Sasa hiyo siku alinichukua akanipeleka baharini. Kumbuka ilikuwa nililala mchana saa 3. Nimeamka asubuhi kichwa kinaniuma, nikamwambia dada kichwa kinaniuma. Sasa ile dada zile dalili akawa amezijua. Nikisema dada naumwa kitu fulani, ananiambia pumzika, nalala. Nikachukuliwa huo muda wa saa 3 asubuhi, tukaenda huko baharini.
Asubuhi.
Tulienda, yani nakumbuka tulienda, akaniacha pembeni, yani kwenye ufuko. Mimi nikawa nimesimama hapo, yeye akaingia sasa kwenye maji. Sasa alivyokuwa anatembea juu ya maji. Anageuka ananiangalia, ananicheka kweli. Ananiambia njoo twende, huku ni kuzuri sana ninakotaka kukupeleka. Naambia mimi siwezi, we njoo. Nakataa. Kaja akanishika mkono, akawa ananiburuza.
Na huyo mtu ulikuwa ukimwona ndotoni tu, hukuwahi kumuona kawaida?
Hapana, sijawahi kumuona kawaida live kama tunavyoongea hivi. Yaani mpaka nifumbe macho. Nikifumba macho ninamuona kipindi hicho sasa. Yaani sio sehemu za uwazi. Hata barabarani siwezi kumuona. Mpaka nikiingia kwenye chumba changu nikifumba macho namuona, au usiku. Nilikuwa namuona mara kwa mara usiku na nikiingia chumbani kwangu. Au nikiwa natembea peke yangu, nikiwa sehemu labda za milima milima, sehemu yani hamna watu kabisa, yani mafichoni, nilikuwa namuona. Basi tukaenda, akanibruza, akaniambia fumba macho. Nikafumba kweli macho, yani ikawa kama vile nimesinzia. Baadaye alivyokuja kunishtua, nilijikuta niko sehemu moja yani mbali sana, sikujua kwamba nimetokea wapi wala sehemu niliyokuwa sikuijua. Nikamwambia sasa huku umenileta wapi? Akaanza kunionyesha sasa kule kuna watu yani wazuri sana, yani weupe wote, wana nywele ndefu. Wana nywele ndefu, alafu miguu yao nilikuwa sioni wala mikono yao nilikuwa sioni. Lakini kwa sura, uso wao ni mzuri, nywele ndefu, mavazi yao marefu.
Yaani ni eneo gani hilo ambalo ulitokea? Unaweza ukasimulia lilikuwa eneo gani?
Yaani hilo eneo mimi nakumbuka kipindi hajaniambia kufumba macho, tulikuwa baharini kwenye ufukwe. Ilikuwa ndo huo muda wa saa 3 asubuhi. Tukaenda kule, akawa ananionyesha sasa uzuri wa kule. Kuna vitu vizuri kweli, kuna vitu vizuri. Akaniambia unaona ukivikubali vyote hivi, yani nitakujengea nyumba, yani wewe hautalalamika juu ya kusema kwamba labda hata kuomba msaada kwa ndugu zako, kama hivi sasa hivi unahangaika hapo kwa hao jamaa zako, huna hata mtaji, huna nyumba, unategemea kila kitu. Yaani ukinikubali mimi vyote hivyo utavisahau, maana utakuwa wewe ni wa kulala ndani tu, mimi nakutimizia.
Okay. Kwa tofauti na hawa watu ambao uliwaona kule wa ajabu, kulikuwa na watu wengine wa kawaida, pengine kulikuwa na shughuli ambazo walikuwa wakizifanya, ama palikuwa pakoje kwa ujumla?
Yaani watu wa kule hawana kazi ngumu, Yani wanastarehe tu, maana kule yani kulikuwa kuzuri sana, watu wanatembea tu wasafi, wanaenjoy tu kwa ujumla wanaenjoy tu, hamna kazi yoyote ngumu kusema kwamba ni kazi. Kuna watu wanafanya biashara.
Watu wa kawaida.
Hapana, yani hao watu ndo aina hiyo hiyo, sio wa kawaida. Lakini mtu wa kawaida nilikutana naye mmoja, sikuweza kumtambua kwa jina, alikuwa anauza miwa. Akaniambia unamuona huyu mtu? Ila, lakini pale sasa ilikuwa msituni. Baada ya kukataa mi uzuri wa kula, ananipeleka kila sehemu, ananiambia unaona mavazi ni ya malkia, utayavaa ya mavazi ya malkia. Naambia haya mavazi siyataki. Unataka nini? Naambia mimi huku sikutaki, nirudishe ulikonitoa. Sasa akasema kwamba usiponikubali leo utabaki huku huku na hutajua ulikotokea. Nikamwambia nitaenda na utanipeleka. Sasa nikaa kama vile tunabishana, akasema, akachukia, akanishika mkono, akanipeleka kwenye pango. Kuna mawe kule, kuna pango mle ndani, kuna giza sana. Akaniambia humu kuna wadudu, hawa wadudu hawezi kukuua, ina maana watakutesa mpaka siku utakaponikubalia. Nikaambia sitakwenda, hata wadudu hao hawatanigusa, maana ndani yangu kuna kitu kikubwa ambacho wewe huwezi kukitoa. Akasema hata kama kuna kitu kikubwa, mimi nina uwezo, naweza kukitoa. Hata kama sitokitoa, nitakuhangaisha, nitakutesa mpaka utanikubalia. Akaniambia kwamba agano nililonalo mimi ni agano kubwa sana, na huwezi kujua kwamba niliyeagana naye ni nani. Sasa pale akaa kama vile ananifumba, akaniambia twende nikupeleke. Akanipeleka kabisa kunako poli, kuna miti, kuna giza. Sasa kule kweli kuna wadudu ambao mimi waga nawaogopa. Akanionyesha, unaona hawa wadudu, ukinikubalia hawa wadudu hutawaogopa kabisa. Hawa wadudu hutawaogopa, utaona ni vitu vya kawaida. Nikamwambia hata hivyo kuna siku itatokea hawa wadudu sitawaogopa. Akaniambia huwezi na hauna huo uwezo. Tukaenda, akanipeleka, nikamkuta sasa huyo kijana, ni kijana wa kiume. Anasema umenikataa mimi, huyu muuza miwa atakuoa na huyu tumemtenga na tumemweka huku anateseka. Huyo kijana alikuwa na miwa. Akaniambia, akaniangalia yule kijana, yani kama vile jicho la huruma. Tukampita yule kijana. Tukampita yule kijana, ni kijana tu mzuri lakini sikumtambua kwa jina. Lakini hata nikimuona hapa naweza kumfahamu. Tukaenda mbele sana, yani hamna sasa watu, hamna hata kelele ya aina yoyote, yani kuna msitu tu, kuna giza. Akaniambia nakuacha huku, nikamwambia hapana, nimekukubalia, twende unipeleke nilikotoka kwanza. Akasema utakubali? Nikasema nipeleke kwanza nilikotoka. Tukatembea kwa kubishana, tukakutana na mwanamke mmoja mzuri, alikuwa amebeba mtoto. Akaniambia unamuona huyu mwanamke? Huyu mwanamke alikuwa kama wewe. Namuona mtoto vile amezaa mtoto mzuri, sio mweusi kama wewe. Utazaa mtoto mzuri ukinikubalia. Watu wa huku waga tuko wazuri na wewe utakuwa mzuri kama huyu mwanamke. Nikamwambia hapana. Akaniambia kwamba hutaki hata kuwa mfanyakazi wa huku. Nikasema sitaki, nirudishe nilikotoka kwanza, nirudishe nilikotoka kwanza.
Huyo mwanamke alikuwa anafanya nini huko?
Huyo mwanamke, yani tulivyofika pale kwenye lile jengo, alitoka ndani akasimama njiani na huyo mtoto wake. Namaanisha kwamba labda alikuwa wa huko huko. Tukatoka pale, akaniambia utazaa mtoto mzuri kama huyu. Yule mtoto nilimpenda, alikuwa mzuri. Nikasema basi sawa, kama nitazaa mtoto mzuri kama huyu basi sawa, nirudishe sasa nilikotoka. Akaniambia fumba macho. Nilivyofumba macho nikakaa vile yani nimesinzia kabisa. Nikashtuka sasa, nikashtuka tu yani nikashtuka usingizini sasa. Imefika saa 7 ya mchana.
Nikashtuka. Dada akaniambia hivi, leo wewe umelala hivi ulikuwa yani unaumwa au kulikoni? Nikakuta dada yupo pale dada yupo pale mlangoni kwangu, baba yuko sebuleni, shemeji yupo. Wanatafakari sasa kwa nini nimelala hivi, na haijawahi tokea hata siku moja kulala kuanzia asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Akanichukua tena akanipeleka kwa yule mganga. Akasema alikuwa anatafakari, watu wake walikuwa wamekuja kumchukua. Basi nikarudishwa. Sasa pale nyumbani nikawa na masharti sasa, nataka kula kitu fulani, nikawa nakataa kula. Nikikataa kula nahisi usingizi, naenda kulala. Nikilala naota ndoto, yani nakula. Nikiota nakula wali au pilau, yani vitu vinavyonukia vizuri vizuri nakula. Nikishtuka kweli nakuta nimeshiba. Wameniachia pale chakula, naambia mimi nimeshiba. Wakanipeleka kwa mganga, akaambia msijali, watu wake wanakuja kumchukua, naenda kumpa chakula, yani nyie msijali juu ya hilo. Pale nyumbani sasa wakipika vitu vingine, labda wana yale majini sasa wanayaita, wakiyaita nasema tunataka kula kitu fulani, napikiwa yani vyakula vingi. Nikipikiwa hivyo vyakula, sema dada leo anapika chakula cha nini kingi hivi, kuna wageni. Kile chakula nawekea chote mezani. Ajabu sasa siku ya kwanza nilivyokuwa nafikiria kwamba hiki chakula mbona kingi sana. Niliambiwa kula hiki chakula, watu wako leo wanataka kula. Nilikula chakula. Chakula ilikuwa kilo 1.5 ya pilau yote na nyama nusu yote. Mlo mmoja na chai nilikunywa ile asubuhi. Dada mama alipika vitumbua, nikala na ule wali, jioni nikala tena. Lakini kusema kwamba labda hata nimevimbiwa, hapana, nimekula tu kawaida. Ikaendelea hivyo. Sasa nikashangaa mbona siku hizi hali hapa nyumbani imebadilika, mimi napikiwa chakula kingi, nakula mwenyewe. Wakikaa tuwaite watu wako sijui nini na nini, tunataka kuongea nao. Nikitoka kwenye ile hali napikiwa chakula kingi, nawekewa maji, hata nawekewa maji lita 5, naambia kunywa haya maji yote, na kunywa. Kweli nikiwa nakunywa hivi maji yanaenda tu, sio kwamba hata ni nakunywa tu maji. Kunywa lita 5 nikitoka kwenye hiyo hali, au lita 10 yote nakunywa. Na pale nyumbani wanafurahi tu, hawaonyeshi hata kusema kwamba ni tofauti gani chakula napikiwa. Nafikia hatua sasa mimi mwenyewe nikaona ile hali ya kawaida. Mama akipika vitumbua, hata vitumbua 40 nakula vyote. Kula mandazi nakula. Sana sana mandazi ya kawaida nilikuwaga silagi, nakula mandazi ya kalimati yote 40, hata zaidi ya 40. Nikakaa pale nyumbani, tulikuwa tunaishi na mdogo wake na shemeji yangu. Siku moja tuko jikoni, yani nikasikia kuna harufu fulani ya damu, kama damu. Nilivyomwangalia akaniambia, sasa we vipi? Yaani kama vile anataka kunikimbia, we vipi? Nikamwambia nini sasa? Nikamshika mkono, nilivyomshika mkono alipiga kelele sana, alipiga kelele sana. Sasa alipopiga kelele nikashtuka. Nikushtuka hivi nikakuta kidole chake cha mkono nimekitia mdomoni. Nikashtuka, nikakitupa, nikamwachia. Nilivyomwachia akaniogopa. Kumbuka kuna siku moja tena dada alikuwa na mtoto mmoja. Mtoto alikuwa na mwaka 1 na miezi 8. Yule mtoto bahati mbaya, sijui ilikuwa bahati mbaya, alianguka mlangoni. Akajipigiza kidole. Kidole kikawa kimeumia, sasa kikawa kinavuja damu. Yaani ile damu ikawa inanukia vizuri. Nikamwambia pole, nikachukua kile kidole nikawa nanyonya, yani ile damu naisikia tamu sana ikiingia ndani, yani nasikia. Nikija kushtuka, yani kama vile nilikuwa ndotoni, najikuta kweli nalamba ile damu. Yani ikawa sasa kawaida, mtu yeyote akiumia kama ni labda mdogo ambao walikuwa bado hawajanishtukia, nachukua pale alipoumia, mimi naanza kunyonya ile damu. Sasa ile hali ikawa inanipatia kiu.
Saa nyingine sasa nikawa nasikia kabisa yani kiu kabisa, ile damu yani iko mbali. Najichana hata mimi mwenyewe sasa naanza kujinyonya mwenyewe. Damu yangu naanza kunyonya mwenyewe. Naanza kunyonya mwenyewe damu yangu. Hawajaona, yani hamna mtu alionishtukia. Siku ya siku sasa ile hali ikawa inazidi kukua, inakuwa. Mamdogo amekuja pale nyumbani. Tumekaa pale, nimemaliza kumsalimia. Nikamshika mkono, yani kama vile namshika mkono, yani kama vile yani sijui imekuwaje. Nikimshika mkono sijamwangalia, nilivyomwangalia mamdogo alipiga kelele sana, akatoka nje, akapiga mlango, akatoka nje na akakatalia nje. Nikamwambia mamdogo, kwani nini? Hapana. Ile hali sasa mimi kwa hali ya kawaida sasa ikitokea sasa hali ya kawaida sasa naanza kujiuliza kwa nini siku hizi watu wananikimbia, mtu ananiangalia ananikimbia, kwa nini? Nikaja siku moja nikamuita mama niliofikia pale Singida, nikamuita na huyo mdogo wake ambaye ni mdogo wangu, nikamuita na dada, dada yeye hakuja. Wakakaa pale, nikamuuliza, mi kuna siku moja mama kanikimbia, lakini sijajua kwa nini alinikimbia, naomba aniambie, kwa sababu sasa kuna vitu vingi vinatokea, watu wananikimbia, wanafanyaje, kwa nini msiwe mnaniambia? Sasa pale ndo mama alivyosema na mimi nikagundua sasa. Yaani akasema kwamba nilivyomshika mkono, nilivyomwangalia, nikaa yani ile sura yangu haipo. Kuna sura yani ya kitu kingine kabisa. Yaani ile sura nilishakuwa yani mweupe sana na nina manywele mashavuni. Alafu hapa kuna makunyanzi fulani. Ndio maana alinikimbia. Nikakumbuka kuna siku moja dada alienda kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga akaniacha na huyu mtoto. Kipindi sasa mimi naumwa, wanaenda sasa kunishughulikia. Kipindi hicho sasa ile hali inaanza kujitokeza. Yule mtoto alivyoniangalia alilia, alilia. Nikimsogelea hivi nikimshika mtoto analia. Ananikataa, lakini tuko wawili tu mle ndani. Nikasema huyu mtoto vipi? Analia, ananikataa. Paka wazazi wake alivyokuja ndo yule mtoto akaenda kwa mtoto wake. Basi kwa wazazi wake yule mtoto. Nikawa sasa ninakumbuka yale matukio ya nyuma, labda nimekutana na mtu akanikimbia. Nikasema kumbe ile hali ninakuwa hivi. Nilijaa uchungu, nika najiuliza sasa msaada huu nitaupata wapi kama nimeshaanza kubadilika sura. Na kwamba watu waliniambia haya majini yatanisaidia, kwa nini kwa hili hayanisaidii? Nikataka kumwambia dada, lakini nikasahau. Ikatokea tu kusahau. Nilitaka kumwambia kwamba uwauliza hawa majini kwa nini sasa ninabadilika sura na watu wananikimbia. Pale mtaani sasa nikipita sehemu labda kuna uchochoro, watu wananikimbia. Nikaa sasa mwenyewe tu ndani, nikiwa mwenyewe pale nyumbani watu hawaji. Kibisha hodi nikiitikia mimi watu hawaji, wananikimbia. Saa nyingine nikaa nalia, nikawa na uchungu sana, nikajifikiria nifanyeje. Ile hali sasa ikawa inazidi. Sasa ile kiu sana ile ya damu ikawa inazidi sasa, ile hali ya kuwa mwenyewe. Hata damu yangu mimi mwenyewe sasa kiasi kwamba nikijichana nikinyonya ile damu, macho yanakuwa meupe sana. Yakiwa meupe wananiambia unaumwa? Hapana. Ninazoofu sasa, yani mwili unazoofu kama vile naumwa. Ananiambia hii hali hapana, hawajagundua kwamba ile damu mimi waga nanyonya. Hawajagundua. Nikawa sasa natoka naenda hata kwa majirani, naenda tu najiegesha. Hata sasa nikimwona hata kuku mimi nakamata ile damu. Watu lakini hawajanigundua. Lakini dada sasa pale nyumbani.
Na kuku ulikuwa unanyonya damu ama ulikuwa unafanya?
Kuku mimi nilikuwa nikimshika na mng'ata ile damu tu ni, yani ile kiu ni damu tu. Basi kaa na zofu sasa. Kwa nini siumwi wala yani sifanyi chochote? Kwa nini sasa hii hali inakutokea? Nikawa sasa mkali sasa pale nyumbani, ile kiu sasa ikazidi. Nakumbuka siku moja ilitokea ajali. Ilitokea ajali pale Singida, kuna malori mawili yaligongana.